Kati ya changamoto inayowakuta watu wema au watu ambao ni wakarimu ni wale watu wanaosaidiwa na huyo mtu kuona kwamba ni majukumu yake na kuishia kudharau ule msaada anaopewa na kuona kama anajipendekeza kwao. Na kuomba hivi, kama wewe ni mmojawapo wa watu ambao unasaidiwa na mtu au mtu huyo anajitoa kwa ajili yako au kwa ajili yenu, usimdharau. Usimdharau. Ukiuzoea ule msaada, unaweza kuona kama ni mtu anajipendekeza kwenu, kitu ambacho sio sawa, au mtu anajipendekeza kwako, kitu ambacho sio sawa. Jitahidi siku zote ukiona mtu yoyote, mwanadamu yoyote amejitoa kwa ajili yako, uwe na moyo wa shukrani. Wengi wamekatishwa tamaa kwa sababu ya dharau baada ya kuzoea msaada unaopewa na kuona kama vile ni majukumu yake, kuona kama vile ni haki yako. Jitahidi kuwaheshimu wale wanaokusaidia, watie moyo na kila siku shukuru, kwa sababu hujui anajinyima nini kwa ajili yako. Nakutakia siku njema, Mungu akubariki.